Na waziri wa elimu Ezekiel Machogu amezindua zoezi la kitaifa la usambazaji wa vitabu vya gredi ya 7, hii ikiwa ni njia mojawapo ya kuhakikisha wanafunzi wanaojiunga na shule za sekondari za awali wana vifaa vya kutosha vya masomo. Machogu ametangaza wizara yake imezindua nakala takriban milioni 17.8 za vitabu vya wanafunzi na nakala 443,514 za mwongozo wa mwalimu wa gredi ya 7. Na kama mwanahabari wetu Grace Ahati anavyotuarifu, kila mmoja wa wanafunzi wa gredi ya 7 katika shule za umma atapewa vitabu hivyo.
Huku wanafunzi waanzilishi wa mtaala wa CBC wakitarajiwa kuanza masomo yao ya sekondari ya awali Jumatatu ya Januari tarehe 30, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amezindua zoezi la kitaifa la usambazaji wa vitabu vya gredi ya 7 ili kuhakikisha wanafunzi hao na vifaa vya kujifunzia katika safari yao ya kwanza katika darasa hilo jipya. Akizungumza katika taasisi ya ukuzaji mitaala nchini KICD, Machogu alisema usambazaji huo utakaogharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 3 unakuja baada ya tathmini ya shule za msingi kubaini utayari wao kwa shule ya sekondari ya awali. Amesisitiza kuwa zaidi ya shule 20,000 za msingi zimepata kibali cha kutoa mafunzo ya shule za sekondari za awali, huku akibainisha kuwa shule chache hazikutimiza viwango vilivyowekwa na Wizara ya Elimu ili kuwapa mafunzo wanafunzi hao.
The number of primary schools which will be hosting junior secondary schools according to our assessment are now over 20,000, and we will be giving you the specific number, and those who have not qualified are actually very few because our major criteria was on the enrollment, the numbers that we have as they transition, and there are others few that will serve as feeder schools to those that will be offering junior secondary school.
Waziri Machogu amewataka wazazi walio na wanafunzi wa gredi ya 7 kuhakikisha watoto wao na ripoti shuleni Jumatatu, akiongeza kuwa wizara yake imekuwa ikisambaza vitabu vya CBC kwa wanafunzi kulingana na sera yake ya kuhakikisha kila mmoja wao anapata vitabu na mafunzo bora.
I must emphasize that the Ministry of Education has consistently distributed CBC textbooks for learners in grade 1 to 6 annually to ensure the policy of one book for one learner in every subject is met. The ministry is determined to sustain this tradition of effective and efficient textbook tradition to all our junior and senior secondary school leavers as we seek to ensure quality teaching and learning that allows all our learners to complete their basic education as provided for in our constitution.
Serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu itatoa shilingi 15,000 kwa kila mwanafunzi wa shule ya sekondari ya awali na vilevile kutoa wito kwa wabunge kuweka vipaumbele katika ujenzi wa maabara katika kila shule kwa kutumia fedha za CDF.
I was here and I made an assurance that the government is giving capitation of 15,000 per student for junior secondary. So that makes it not like primary, because the amount that we give for primary is 1,420. This one, because the content is actually secondary, we are giving 15,000. And as schools open, the government has been able to avail over 9 billion, which is going to the various primary schools. And out of that, we said 25% of that money will be used for infrastructural development.
Tayari Wizara ya Elimu imetoa mwongozo kwa walimu na wazazi ili kuwasaidia katika kuendeleza masomo kwa wanafunzi wa gredi ya 7. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.